Nikikutomba kama umenyamaza sasa itakuwa naonekana ni kama niko na mchawi. Inafaa nikikutomba hata kama usikii utamu, wewe nitanganya tu basi. Lakini fanya kidogo kumwona. Eh? Yani alafu ni kama ai jamani, yani nipe sauti ile ya kuleta raha duniani, ndio hata mimi nikuwe na hamu ya kupepeta hiyo kitu hiyo kuma vizuri.
Daddy, daddy, daddy. Mademu wa Kisii hawapendi kutoa sauti. Umewahi kulala na demu Mkisii, Eli?
Ah, mimi Mkisii sijawahi, Mkisii sijawahi kwa sababu nasikianga walikatwa, alafu hiyo kitambo kitambo apate ile kumweka juu ni kazi ngumu sana. Unaweza mtomba raundi kama tatu, lakini cha mwaka hata tone la sitamu.
Unasema kinembe yao vile likatwa, battery kushika moto inachukua muda sana.
Eh, sasa sijai tomba Mkisii, lakini vile nasikianga video zao na sauti zao vile wamefanya, siko juu sana, sauti ni nzuri. Nasikiza TikTok hizo challenge.
So wewe dema akitoa sauti, wewe pia unatoa sauti. Mwanaume pia anafaa atoe sauti.
E, mwanaume pia anafaa atoe sauti, mnakutana mnaweka pambio, huyu akiimba bass, huyu anaimba soprano. Sasa unajua ile saa yenye mrembo anapika sauti mpaka wewe utaongeza kabisa. Akipika kale ka soprano, unapata unasikiaje utamu hapo? Sasa anakwambia hapo hapo. Sasa akikwambia hapo, akikwambia chomoa deep juu juu, nusu nusu, quarter quarter, nionjeshe mboro haya ndani ndani ndani. Na wewe pia unanguruma, unamwambia acha ni wewe pia unanguruma. Sasa ukinguruma anachuanga na mwaka anasema basi ingiza ingiza ingiza. Saa ingine unakwambia usidunge sana, pole pole, usidunge usidunge. Sasa akikwambia usidunge, nao unatunga kidogo, ukitunga kidogo utasikia saa hilo nataka kumwaka, ndio unaweka tipu. Hii ngono kutombana inakuanga hivi.
Akikwambia usimwage, unajua kuna mwingine anakuambia usimwage, hiyo kukwambia usimwage ndio utamwaga.
Eh. Sasa akikwambianga usimwake, saa ingine na kuaipisha ushamwaka, na yeye amesema pata usimwake. Sasa hapo wewe kama mwanaume nafaa urudi raundi tu, uchangamuke, ulipe hiyo deni. Sasa wewe amwake mbele yako pia, ndio kila mtu anasikia kutomba.